Unavutia, muonekano unapendeza, unasikia dada umependeza, unasikia na karoho kanafurahi, unasikia na kabichwa kama kanaongezeka, ujingashinga kapo vile vile, lakini kama kanaongezeka. Lakini ukiambiwa dada umechukiza mbaya, unasikia hata kale kichwa kama kanataka kupasuka, unasikia kama pressure inapanda, kwa sababu muonekano mzuri unapendeza, muonekano wa kanisa unapendeza, muonekano wa biashara mzuri unapendeza, muonekano wa huduma nzuri unapendeza. Sema karoho, Yesu atakung'arisha leo kwa jina la Yesu. Biashara yako itang'aa, maisha yako itang'aa, kazi zako zitang'aa kwa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, haina habari ya kuoga njia panda, haina habari ya kudhalilishwa, kuanza kusugua matako yako kwenye ardhi wakati maji ni mengi. Haina habari ya kujidhalilisha wakati wa kuanza kupewa taratibu za kuanza kupigwa bakora na miti miti eti imewekwa kwenye chungu imechemshwa unapigwa. Haina habari hiyo. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, ning'alishe leo, ning'alishe leo, ning'alishe leo, ule muonekano wangu ukaanze kuonekana kila mahali walipokuwa wanioni, walipokuwa wanioni, walipokuwa wanioni, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kazi yangu nianze kuonekana, kwa ndoa yangu nianze kuonekana, kwenye maisha yangu nianze kuonekana. Nami natabiri kwa jina la Yesu, unaenda kuonekana leo, unaenda kuonekana leo. Hata kama mpo mitala, wewe utaenda kuonekana kwa jina la Yesu. Wewe utaenda kuonekana kwa jina la Yesu. Yule mwenzako ataonekana kinyago, wewe utaonekana ni mtu aliye hai. Mwenzako ataonekana katuni, wewe utaonekana ni mtu aliye hai. Mwenzako ataonekana hafai, wewe utaonekana ni mtu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana anaenda kukung'arisha kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kukung'arisha kwa jina la Yesu. Ule muonekano wako unaenda kubadilika leo. Mwambie mwenzako ndege na paa hiyo. Mwambie ndege na paa hiyo. Mwambie ndege na paa hiyo. Wewe zuba tu. Mwambie ndege na paa. Wewe zuba tu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma na hasira yangu itageukia kuangamiza. Ni bado wakati wachache tu, bado ni muda mchache tu. Ghadhabu ya Mungu, tunatabiri ghadhabu ya Mungu inaenda kusimama na kugeuka kwa maadui zako, inaenda kugeuka kwa maadui zako, inaenda kukuonea, inaenda kugeuka kwa waliokupaka mavi. Ukipita sehemu unanuka baada ya kunukia, unapaka perfume baada ya kunukia unanuka. Lakini nakwambia leo Bwana anaenda kubadilisha. Haina habari ya perfume wala nini. Yesu anakupa manukato ya kimbingu. Sema amen. Yesu anakupa manukato ya kimbingu. Yesu anaenda kukung'alisha, anaenda kung'alisha afya yako, anaenda kung'alisha watoto wako, anaenda kung'alisha uchumi wako, anaenda kukamilisha huduma yako kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Ni bado wakati mchache tu. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Biashara yako inaenda kung'aa. Mwambie biashara yako inaenda kung'aa. Ndoa yako inaenda kung'aa. Elimu yako inaenda kung'aa. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Afya yako inaenda kung'aa. Afya yako inaenda kung'aa. Uchumi wako unaenda kung'aa. Mafanikio yako yanaenda kung'aa. Ndoa yako inaenda kung'aa. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Mwambie bado muda mchache. Elimu yangu inaenda kung'aa. Elimu yangu inaenda kung'aa.
Muda mchache tunaenda kupata mtoto wa kung'aa. Mwambie bado muda mchache naenda kumaliza elimu ya kung'aa. Mwambie bado muda mchache tunaenda kupata promotion kwenye kazi ya kung'aa. Hatuhitaji promotion za uchawi na majini, tunahitaji promotion kutoka mbinguni ambaye Yesu anaishusha kwako, ambaye Yesu anaenda kuishusha kwako. Unaenda kung'aa kwa jina la Yesu. Haijalishi ulikuwa umezaliwa kwenye familia gani. Daudi alizaliwa mtoto wa mwisho. Haijalishi una mtaji, haijalishi una fedha, utang'aa tu, utang'aa tu. Haijalishi hali ulionayo, haijalishi uchumi ulionao, haijalishi maisha ulionayo, haijalishi hali ngumu ulionayo, utaenda kung'aa tu, utaenda kung'aa tu, utaenda kung'aa tu. Nataka nikwambie, haijalishi uchumi ulionao, haijalishi uzuri ulionao, utaenda kuingia kwenye ndoa tu kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, utaenda kuingia kwa jina la Yesu. Haijalishi una pesa ya kuonga, utapata ajira kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu aitalo. Come on, unaenda kuingia sasa. Mwambie mwenzako bado muda mchache. Funga mkanda sasa, funga mkanda, ndege inainuka hiyo. Katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 hadi 19, Yesu wakati amefika hekaluni aliwaambia maneno ya kuwastaabisha sana. Nami Bwana amenipa maneno ya kuwastaabisha sana. Ameniambia bado muda mchache. Alipofika pale wale watu hawakumwelewa, lakini nataka utege sikio ili uweze kuelewa. Nataka uelewe kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Nahitaji kuelewa kwamba kung'aa ni haki yako. Uhitaji mkorogo wala nini, kung'aa ni haki yako. Uhitaji kuongeza matako wala nini, kung'aa ni haki yako. Uhitaji si kuongeza kitambi wala nini, kung'aa ni haki yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mchapie Bwana makofi. Sema amen. Wakati ule Yesu amefika pale hekaluni, akawa amesimama, wakampa kipindi cha kufundisha. Akafunua Luka 9, Luka 4 ule mstari kuanzia 18 hadi 19. Akaanza na maneno haya. Akasema, Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Kumbe Roho Bwana akiwa juu yako, kuna mafuta yanaingia. Kuna mafuta yanaingia. Kuna mafuta yanaingia. Kuna mafuta yanaingia. Na mafuta yakiingia kung'aa ni lazima, watake wasitake, hata kama una hela kununua mafuta, mafuta ya Yesu yatakung'arisha kwa jina la Yesu. Yatakung'arisha kwa jina la Yesu. Yatakuinua kwa jina la Yesu. Yatakufungua kwa jina la Yesu. Roho Bwana ni juu yangu. Hahitaji pesa hii Bwana. Mwambie mwenzako hahitaji pesa hii. Mwambie hahitaji pesa hii. Wala kwenda kukaunganzila. Inahitaji Roho Bwana. Mwambie inahitaji Roho Bwana. Mwambie inahitaji Roho Bwana. Akisema Roho Bwana juu yangu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Wewe uliye maskini leo nakwambia habari njema. Wewe usio na hela ya kununua mbuzi wala ng'ombe nakwambia habari njema. Wewe ambaye unaona kuku kula kama nadra nakwambia habari njema. Utakula tu watake wasitake. Utajenga tu watake wasitake. Utapata kazi tu watake wasitake. Utahitimu elimu yako tu watake wasitake. Utasonga mbele tu watake wasitake. Kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Wewe uliye maskini Bwana anakuhitaji. Wewe uliyekuwa huna kitu anataka uwe mnyonge, akutoe kwenye unyonge wako, uwe mtu mwenye nguvu, uwe mtu mwenye uchumi kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana anachagua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu, ili aviaibishe vyenye nguvu, ili aviaibishe vyenye nguvu. Yamkini umetokea kwenye familia maskini sana. Yamkini umetokea kwenye familia isiyofaa sana, familia iliyodharauliwa, waliosema nyinyi ni wakina nani? Walisema familia yenu ina nuksi na laana. Walisema hamna kutoka wala kufanikiwa. Walisema hakuna mtu anayepata kazi serikalini. Natabiri kupata kazi ndani ya serikali. Sema amen. Natabiri kwa jina la Yesu. Walisema wewe hauwezi kufika kwetu, sisi tuna hela, sisi tuna pesa. Natabiri sasa kwa jina la Yesu. Ambaye wachungaji walikudharau, natabiri kwako kwa jina la Yesu. Na ambaye mitume walikudharau, natabiri kwako kwa jina la Yesu. Na ambao manabii walikudharau na kutabiria kwako kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kukuinua kuanzia sasa. Baada ya muda mchache unaenda kufunguliwa afya yako, unaenda kufunguliwa uchumi wako, unaenda kufunguliwa shida zako kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Bwana anaenda kukufungua na kupandisha kuanzia sasa. Mwambie mwenzako.
Tunaenda kufunguliwa. Mwambie naenda kufunguliwa. Mwambie naenda kufunguliwa. Mwambie hiyo ndio habari njema. Mwambie hiyo ndio habari njema. Mwambie habari njema inapatikana Calvary, sio wewe. Mwambie mwenzako habari njema inapatikana hapa. Haipatikani hospitali. Habari njema inapatikana hapa Calvary na benki tu. Sehemu nyingine hakuna habari njema. Ukiambiwa unapewa pesa, hiyo ndio habari njema. Ukiambiwa unaendelea kufanikiwa, unakuwa mzima, unaponya, hiyo ndio habari njema. Ukienda hospitali una habari njema, unasubiri habari mbaya ya kuumwa. Nakupa habari njema hii kutoka kwa Yesu. Nakupa habari njema hii kutoka kwa Yesu. Nakupa habari njema hii kutoka kwa Yesu. Bwana leo anaenda kukutia mafuta. Mwambie Bwana ananitia mafuta leo. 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 Kutoka kwenye familia iliyokataliwa, familia iliyo maskini, familia iliyodharauliwa, naenda kuinuliwa. Tunaenda kuinuliwa kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Simama kwa miguu yako. Nataka nikutabirie habari njema leo. Simama kwa miguu yako. Naomba nyimbo ya kuabudu. Tuna nyimbo ya kuabudu. Habari njema naitamka kwako. Habari njema naitamka kwako. Habari njema naitamka kwako. Bwana alinichukua katika ulimwengu wa roho, nikaona watu siku zilizobakia watasumbuliwa na mioyo, magonjwa ya moyo. Lakini nakata rufaa leo kwa jina la Yesu. Hata umwa mtu gonjwa la moyo hapa leo siku ya ibada hii. Wataumwa wale, tutasikia misiba ya magonjwa ya moyo, wale sio kwetu. Wale wa waganga ndio tutasikia. Sisi tutakuwa salama kwa jina la Yesu.